Naam, ni wakati wa zile pitapita za kwangu, na moja kwa moja basi niruhusu tupate kwenda katika maeneo kadha wa kadha kwa kiduchu tu pale. Nikafika katika of course maeneo kadha wa kadha, niruhusu nianzie eneo, tuanzie wapi leo? Naam, tuanzie eneo la Majengo kule Kajiado. Majengo kule Kajiado, kuna kisa kimoja kilitokea na sijui angalikuwa ni wewe ungefanyaje. Huyu ni mpendwa pale kanisani, amekutana na dada, kwa hivyo amekutana na sister na ameona huyu basi, nafikiria huyu naelekezwa na Mungu kwamba huyu ndiye atakuwa mke wangu, na akamwongelesha akamwambia dada, nataka akamwomba namba ya simu. Baada ya kumwomba namba ya simu na akampigia simu akamwambia, sister so and so, yes, nataka tukutane mahali fulani. Siku fulani kuna nafasi, tukutane, naomba tukutane. Dada akamuuliza wapi? Akamwambia nitakwambia siku ikifika, nitakwambia the previous day. Maana ukisema tukutane kama leo ni Friday, ama leo tuseme mlimaliza service on Sunday. So akampigia Monday akamwambia ningependa tukutane on Friday. Kwa hiyo Friday ikafika, akamuuliza, akamwambia nitakwambia on Thursday. Ilipofika Thursday amweleze kwamba watakutana wapi. Dada of course ndugu akampigia akamwambia, sister so and so, nataka tukutanie katika uwanja fulani. Unajua sister alikuwa anatarajia kwamba wanaenda date yao ya kwanza wanaenda kukutania wapi? Kwa hoteli. Lakini anasikia ndugu anamwambia tukutanie, kwa mfano ikiwa hapa Nairobi, anamwambia tukutanie Uhuru Park. Na kuzidishia zaidi akaambia ndugu anamwambia fanya hivi, ikiwezekana leo jioni, which is on Thursday, jioni ya Thursday, natumia tu mfano, pika chapati. Kwa hivyo unaweza beba chapati hivi, nitanunua soda tukunywe na hiyo chapati. Kwa hivyo pika chapati hivi alafu tajienjoy tukiwa pale kwa uwanja Uhuru Park. Ai, dada akaangalia akasema twende tukae chini kwa uwanja alafu nibebe chapati ati napelekwa out. Akasema haikuna. Akachana huyo ndugu, hakuenda. Ndugu akaenda akakaa pale, akahanga, anapiga simu haichukuliwi. Lakini huyu dada alifanya vizuri kweli. Anamkataa juu huyu ndugu labda hana uwezo wa kifedha. Kwa hivyo okay. Sasa lakini date ya kwanza unapelekwa kwa uwanja alafu bebe chapati take away kutoka kwako, ama ni kwa sababu anaogopa COVID-19? Sijui. Aya, ndio hayo. Kwa hivyo ndugu aliachwa hivyo, angalikuwa dada alifanya vizuri kweli? Sijui, yalifanyika eneo la kule Majengo Kajiado. Haya, niachane na kule. Of course kuna wengi wamepoteza bahati zao hivyo tu wakifuatilia maneno kama hayo. Anyway, acha niachane na hayo. Nikavuka milima na mabonde mpaka eneo la kule Kithyoko kule Kitui. Kufika Kitui, Kithyoko kule, yasemekana kwamba kuna jamaa mmoja aliyetengana na mkewe majuzi, alishangaza kwa kufika mahali ambapo basi, yani unajua kuna wazee hawana, sijui kwa nini. Huyu ni mzee ambaye ana watoto, ni mtu ambaye ana umri wake. Kwa hivyo walitofautiana mkewe, wakaachana. Na wako na watoto ambao ni wakubwa, sio watoto wadogo. Kwa hivyo akafika mahali kujua kuachana mke wake, akaamua sasa anaenda kwa rafiki msichana wake, na msichana wake anakuwa na rafiki yake ambao wanatembeleana. Kwa hivyo ana nia ya kutaka kuoa rafiki wa binti wake, rafiki wa binti wake ambaye ni wa kike. Mpaka msichana anajiuliza, yani mtu ambaye ni age mate wangu, labda tunasoma pamoja ama tunafanya kazi pamoja, ndio dadi anataka kumuoa. Sasa akiwa wewe, huyu ni baba yako. Haya, wazee tujiheshimu. Anyway, ni eneo la Kithyoko kule Kitui yalifanyika. Nikasema acha nivuke mlima bonde. Nikafika eneo la inaitwa Mogondo kule Transmara, ambapo si jamaa mmoja, kuna mwanaume mmoja ambaye alioa mke wake na kidogo akatoka akaenda Mombasa, sema kuingia raha kutoka Matanga eti, akaenda kule Coast, na alipoenda Coast amekataa kurudi nyumbani kwa muda mrefu, na kukataa kuja nyumbani, baba yake mzazi anaambia ndugu yake, anamwambia ndugu yake mdogo afanye hivi, juu ndugu yake amepotelea kule na ameacha mke wake hapa, badala ung'ang'ane utafute mke wa kuoa mlipe mahari ya fresh, fanya hivi, chukua tu huyu mke wake, wewe uendelee na maisha kabisa. Huyo ni baba anashauri mtoto. Surely? Okay. Ulimwengu siku hizi ama kweli nyakati za mwisho. Kijana akamwambia dadi, hiyo siwezi. Alikataa kata kata. Hebu mzee atakwambiaje tu hivyo ati ni kuwa mke wa ndugu yako? Surely? Haya. Na mtoto atabadilika kuwa wako mwenye wako naye. Haya. Nimalizie katika eneo la Kangemi. Kangemi hapa Nairobi. Watu wa Kangemi mpo? Au ndio ilibidi niwatembelee. Ambapo basi kuna jamaa mmoja wa hapa mtaani hapa alijipata pabaya baada ya kuelekea kwenda kwa landlord. Yaani kuna watu wanakuwa na courage. Kangemi wanakuwa na courage. Yaani wewe hujalipa rent, uko na deni la rent, alafu unakata kiguu na nje unaenda kwa landlord unasema, landlord, Naomba unikopeshe pesa. Yes, unaenda kukopa pesa kwa landlord na already uko na deni la rent. Hey, wanaume. Wanaume ni kujichocha. Yaani jichocha kujichocha. Akaenda kwa landlord amkopesha pesa. You can imagine what happened. Unaenda kukopa pesa kwa landlord na uko na rent hujalipa. So unakopa ndio mlipe ama unakopa ndio ulipe mwingine? Sijui. Wachia hapo. Tafakari zaidi. Na katika pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, lipi limekubamba zaidi? Semezana nami. Make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapa kando, then baada ya click notification bell, copy the link and share, na weka comment yako hapa chini, na click thumbs up kumaanisha like. Kwa hiyo basi nimesema hivi kwamba make sure click subscribe. Click subscribe hapa chini, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell. Hizo zitakusaidia kwamba wakati tunapoenda live ama tukiupload chochote unakuwa notified. Alafu baada pale weka comment yako hapa chini, lipi limekubamba zaidi, la kule Kithyoko Kitui ambapo jamaa amua anataka kuwa rafiki wa binti yake mdogo tu hivyo, na ama Kidosho ambaye alisusia deti kwa sababu ya kupelekwa uwanjani, na ama vile vile kule Kangemi ambapo jamaa ana courage ya kwenda kuomba landlord kumkopa pesa na saa hizo baada ako na deni. Haya, semezana nami pale, weka comment yako hapo, alafu kuna thumbs up click, alafu copy the link and share, na Mungu akutende wema. Ni kwenye pita pita za kwangu. Acha tumalizie kwanza. Na baada ya hayo, mpendwa msikilizaji, najua unazidi kutafakari zaidi. Tunapomalizia malizia awamu hii, kumbuka saa 3 kamili utakuwa unapata shajara kwenye kipindi chetu cha leo. Ngaja naona pale kwenye mada yetu wasemaje tunapomalizia awamu hii, kumbuka tutakuwa namalizia naendeleza katika awamu ijayo tukimalizia pale. Kuna mmoja hapa anasema kwamba mimi nasema sina ya kufurahia juu ya wanaendelea kukopa kulimbikiza madeni, hata mjukuu wangu na hata kitukuu wana deni. Nitakumbuka Prezo kwa kuwa na kiu ya madeni. Mimi najuta kuwa Mkenya, ningekuwa na uwezo ningehama na nisahau kabisa, kama itanibidi nikumbuke natema mate chini na kusema ipotele mbali. Sasa alafu hamia wapi? Sijui. Mwingine wanasema very true, fadhili zake ni za milele. Helen sawa, alafu aongezea pale kusema pita pita hawa madema hawajielewi, kila kitu huanza chini, so wengi wametupa bahati, mademu wacheni madharau. Huyo ni Helena. Washauri wasichana waache madharau. Anyway, chatuone mwingine pale anasema vipi? 0722 174 200. Nichukue moja kabla tumpishe mwenzangu atupashe yepi amejiri kwenye shajara hile, ikiwa ni tarehe 11, tarehe ikiwa ni 11 mpendwa msikilizaji, mwezi Juni pale ambapo basi katika shajara ni kwamba aliyekuwa mbunge marehemu Kalembe Ndile kuzikwa leo, ni Mbui kule, Mbui Nzau Makueni kule, na shujaa wa shujaa saba, yani sevens marehemu Ayimba kuzikwa hii leo kule Siaya, na NMS kufanya majaribio ya tatu ya matatu Green Park wiki ijayo. Kwa hivyo jiandae kushukia eneo la Railways. Tutakuwa napata pasha mengi zaidi muda usiokuwa mrefu, lakini niruhusu nichukue simu ya mwisho pale kwa sasa. Bila sema hello.
Halo, mimi ni rais.
Yes.
Sasa nimerudi.
Yes, unasemaje?
Mimi sasa hata niko kwa njia naenda Uganda kununua vitu Uganda. Ndege imefika mimi bana.
Okay.
Asante, ubarikiwe. Mimi ni rais wa 2020.
Okay, sawa sawa. Haya, asema yako njiani, aenda kujipanga. Haya, mpendwa msikilizaji, tutafika pale ukingoni. Mungu akutende wema. Tupate shajara na kisha tutakuwa napata kuendelea zaidi. Mungu akutende wema.
Gradco Properties Africa Limited.
Make sure umesubscribe pale, bila shaka chini ya video hii kuna neno subscribe, click subscribe, alafu ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell, copy the link and share, alafu weka comment yako hapa bila shaka. Namuona mwenzangu wa Mariba hapa akipiga piga tu domo, sijui anania ipi. Anyway, Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu ndio nachungulia hapa. Sijui. Bye bye.